Frenemy ni hatari kuliko enemy. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Narudia tena, frenemy ni hatari kuliko enemy. Yaani friend ambaye ni enemy ni hatari kuliko enemy. Rafiki ambaye ni adui ni hatari kuliko adui, kwa sababu adui yako tayari unamtambua, tayari unamuona, unamfahamu, kwa hawezi kukusumbua sana, hawezi kukusumbua sana. Lakini rafiki yako ambaye ni adui, alo, huyo ndo hatari kuliko chochote kile. Huyo ni nyoka mwenye sumu kali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye yupo kwenye nafasi ambayo wewe unaweza wa kumwomba ushauri wa mambo mbalimbali. Unaweza kumuona muda wote kwamba Bwana, naomba nisaidie, Bwana nimekwama hapa, Bwana kuna jambo hili naomba tushirikiane, nina mpango wa kufanya biashara fulani, nina mpango wa kufungua kitu fulani, nina safari fulani. Yeye huyo ndo hatari zaidi, ikiwa ni adui yako ambaye anajifanya kama rafiki. Na ndiyo maana ni muhimu sana kumwomba Mungu atupatie watu kama ambavyo amesema yeye mwenyewe kwamba atatupatia watu kutoka pande zote za dunia, atatupatia watu sahihi. Maana yake ni kwamba kumbe kuna watu ambao tunakuwa nao ni marafiki, lakini sio wa kwetu, tumewachagua sisi wenyewe. Lakini kumbe kuna watu ambao Mungu yeye mwenyewe anawaleta kwenye maisha yetu ili wayabariki na wawe baraka kwenye maisha yetu. Lakini tukijichagulia sisi wenyewe ndio vile wanaishia kuumia. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Sasa huyo frenemy, yani friend alafu ni enemy, friend plus enemy. Frenemy yeye mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye ana access kwenye maisha yako. Anaweza kuona baadhi ya mambo yako, kugundua kila kitu chako, kujua baadhi ya siri zako, kiasi kwamba inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kukumaliza. Ndio maana inakuwa ni rahisi sana kwa mtu kukumaliza. Na mara nyingi sana tunaangushwa au tunamalizwa na watu ambao ni marafiki zetu. Mnakubaliana mchange mtaji, mfungue biashara, anakugeuka anapita na huo mtaji. Alafu ukiangalia ndio hicho hicho ambacho ulikuwa nacho, yani haujui uanzie wapi. Haujui uanzie wapi. Frenemy. Lakini ulikuwa unajua ni rafiki, ni mtu ambaye ni wa baraka kwenye maisha yako. Kumbe ni frenemy. Kwa unaweza kuona kwamba namna gani wanatuangusha. Una mpango wa kufungua biashara fulani, mambo yako yalikuwa yanakaa sawa, safari yako ya kwenda abroad imekaa sawa, mara imevurugika, mipango inaharibika. Kumbe yuko frenemy, kwa sababu yuko ambaye yupo kwenye cycle yako, ambaye anaona kila kitu. Kwa hiyo ndio maana anapangua, anavuruga, anaharibu. Kwa mfano mzuri nikwambie, hata ikitokea fursa, kwa mfano fursa imeonekana wewe unaweza ukafanya hiyo fursa, atakayeulizwa ni mtu wa karibu yako, ndiye atakayeulizwa kukuhusu wewe, kwamba unamfahamu mtu fulani. Je, ana tabia fulani, ana tabia gani? Je, nafasi hii anaweza akafanya? Anaweza akafaa mahali hapa? Anaweza akatufaa akatusaidia kwenye eneo hili? Rafiki yako marafiki wengi sana, kwa sababu huwa hawapendi marafiki zao wafanikiwe zaidi yao, ataangalia kwanza ukubwa wa nafasi, ataangalia kwanza hapa kwa akiona kwamba hiyo ni nafasi kubwa ambayo wewe utampiga gepu kubwa, huwa wanatengeneza mazingira ya kutaka usipate hiyo nafasi. Atasema, ah, yule ni mtu mzuri, lakini changamoto yake ni mwizi kidogo. Ah, yule ni mtu mzuri, lakini ukimweka pale kusimamia pale, aisi atamaliza wadada wote kwenye ofisi ile, atamaliza wadada wote. Hiyo ndio changamoto yake. Kwa hiyo lengo tu atasema ni kweli mazuri yako, lakini ataweka ubaya ambao utachafua picha yako. Atasema ubaya wote ambao utaharibu taswira yako, ili kumvunja moyo mtu ambaye alitaka abariki maisha yako, au alitaka kukupe fursa, au ambaye alitaka kukusaidia. Unaona? Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tumezungukwa na marafiki, tumezungukwa na ndugu, tumezungukwa na jamaa ambao hawataki tufanikiwe. Ni jamaa zetu, tunaongea nao kweli, tunacheka nao, tunakula nao. Yaani I say, unaona kabisa hawa ni watu wangu, lakini kumbe ni watu ambao wanakupiga vita kimya kimya. Ni watu ambao wanakushika kwa mkono wa kulia na wanakukandamiza chini kwa mkono wa kushoto. Wanasema kuna nafasi bana, uende upambanie, lakini wao wenyewe ndio wanaozunguka nyuma. Wanasema hakikisha huyu mtu apate nafasi. Hakikisha huyu mtu atoboi. Kwa sababu gani? Hawataki ufanikiwe zaidi yao. Kwa hiyo ni hatari sana kwa mtu ambaye unaamini kwamba ni rafiki yako alafu kumbe ni adui yako. Ndio maana nimesema kwamba ni muhimu sana kumwomba Mungu atupe wale marafiki ambao yeye amesema atatupatia hao watu, atupatie yeye mwenyewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kukuangamiza mtu wa karibu zaidi ni rahisi kukuangamiza kuliko mtu wa mbali. Ndio maana Waswahili kwenye misemo yao wanasema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka, bali fimbo ya karibu.
Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu ni rafiki, kumbe yeye ndio mkuki wa karibu ambao unaweza kukuangamiza. Watu wengi sana tunaanguka kwa sababu ya marafiki. Watu wengi sana tunafeli kwa sababu ya marafiki. Watu wengi sana tunapotezewa muda, tunarudishwa nyuma ni kwa sababu ya marafiki. Sio watu wabaya, sio maadui ambao tunaona ni maadui, hapana. Ni watu ambao wapo kwenye cycle zetu kama marafiki, lakini wapo kwa sababu zao tu, na wapo kwa ajili ya kutimiza hiyo mipango ya giza kwenye maisha yetu. Wanakuwa wamewekwa kama ni mawakala wa shetani, na hilo haiwafanyi wao kuwa mashetani, no, kwa sababu shetani anaweza kumtumia mtu yote yule as long as amekaa vibaya. Shetani anaweza kumtumia mtu yote yule, hata kama ni baba yako, mama yako, hata mtumishi wa Mungu anaweza akatumiwa na shetani akikaa vibaya, na hiyo haimfanyi huyo mtu kuwa shetani. Kwa ataendelea kubaki mtu kama wewe, kwa sababu hata wewe pia kuna nyakati ambazo shetani amekutumia, lakini haujageuka kuwa shetani. Kwa hiyo hupaswi kuwalaumu, unapaswa kuwaombea, unapaswa kuwaombea. Ndio maana Yesu ametufundisha kuwapenda maadui zetu na kuwaombea hata wanaotuuzi, ili zinapotokea nyakati kama hizo tuwe na uwezo wa kusimama kwa eneo la Mungu. Unamwambia Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli hakuna kitu kinaumiza kama kusalitiwa na mtu wako wa karibu. Ndio maana Zaburi mwenyewe 55 anasema hivi, kuanzia mstari wa 12, kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyo adui, huyo rafiki yako akikuumiza ndio inauma kuliko adui. Yaani ukiumizwa na mtu ambaye unampenda, unamwamini, umemweka kwenye nafasi ambayo unaona kabisa hawa ni watu wangu wa baraka, watu wa thamani, watu wa maana, watu ambao tunaweza tukajenga nao maisha, tukajenga nao future, tukajenga nao business, biashara kubwa, tukafika mbali kwa pamoja, kwa sababu tunajua kwamba ili ufike mbali, ili ufike mbali inabidi uwe na timu, uwe na watu ambao wako tayari kwenda na wewe. Usisubirie watu ambao hawako tayari kwenda na wewe. Tembea, watu walio tayari kwenda na wewe watakuja ukiwa unaendelea kutembea. Sasa ukiwa peke yako ni kweli unaweza kukimbia, lakini huwezi uka maintain. Huwezi unaweza ukafika sehemu kubwa, lakini usifike mbali kama ambavyo unaweza ukawa na wenzio. Sasa hao watu ambao uko pamoja nao, hao watu ambao unawapenda, unawaamini, watu ambao unaamini kwamba hawa ni watu wa baraka, wakikuumiza watu ambao unawapenda, huwa inauma kuliko ukaumizwa na mtu ambaye humpendi. Mtu ambaye unamwamini akikusaliti inauma zaidi ya mtu ambaye humwamini. Yaani mtu ambaye umemweka kwenye nafasi ya thamani akikutendea ubaya huwa inauma zaidi ya mtu ambaye ulikuwa hujamweka kwenye hiyo nafasi. Ndio maana huwa anasema mara nyingi sana, usitegemee vikubwa kutoka kwa watu au kutoka kwa kitu chochote kile, kwa sababu kitakapokupa kitu cha tofauti na vile ulivyotegemea utakuwa disappointed kwa viwango vikubwa sawa sawa na ukubwa wa matarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini na marafiki zetu. Tuwe makini sana na marafiki zetu. Sio kila rafiki ambaye yupo kwenye maisha yetu yupo kwa ajili ya kutubariki au kutusaidia. Wapo marafiki ambao kazi yao ni kutushika mashati, kuhakikisha kwamba hatufanikiwi. Wanatamka maneno mabaya, hawatuombei, wanatamka maneno ya laana, wanatusema vibaya kwa watu wengine, wanachafua picha zetu na taswira zetu kwenye jamii na kwa watu wengine, ili tuonekane kwamba ni watu ambao hatufai. Kwa hiyo tuwe makini, tuombe Mungu atupe marafiki wazuri sawa na alivyosema kwenye neno lake. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, uwe na wakati mwema.